Tukianza na mkakati wa kwanza wa serikali ni mradi wa uboreshaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam ambao unajulikana kwa DMDP 1. Kwa jimbo la Ubungo jumla ya kilomita 16.55 zimeshatangazwa mpaka sasa, ikiwa fungu la kwanza kwa barabara zifuatazo zitatengenezwa kwa kiwango cha lami, ikiwa ni barabara ya Posta Matembe, Shebofu, Msikitini, Sinza KKT, Segesela na Juma Ikangaa. Mkataba wake utasainiwa muda si mrefu baada ya kupata no option kutoka Benki ya Dunia. Barabara zingine ambazo zimeshatangazwa na zabuni yake itafunguliwa tarehe 19 mwezi wa 8 ni barabara ya Lion, Ubungo NHC, Mbegani, Namnani, Chimwaga, Shule, Mikindani, Tip Top, Midizini na Binti Kayenga. Vile vile serikali kuna barabara ambazo katika mradi zinaendelea kusanifiwa kwenye mradi wa DMDP jumla ya kilomita 14.88. Barabara hizi ni muhimu sana katika jimbo la Ubungo. Barabara ya kwanza ni barabara ya Suka. Barabara hii inaunga majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba, ambayo ina kilomita 6.23. Barabara nyingine ni barabara ya Mlingo, ina urefu wa kilomita 1.39. Barabara nyingine ni barabara ya Milenia 3 ina kilomita 3.22, na barabara nyingine ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami katika hatua za mwisho katika usanifu ni barabara ya Makoka yenye kilomita 4.04. Barabara hizi ziko katika usanifu na usanifu wake utakamilika muda si mfupi ili iweze kutangaza utekelezaji wake uanze mara moja. Vile vile kupitia mpango wa TARURA kwa bajeti yake ya ndani ya mwaka 2024/25 inatarajia kufanya matengenezo ya kawaida ya barabara jumla ya kilomita 61 ambazo zitagharimu shilingi bilioni 2.55 katika matengenezo haya ili barabara ziweze kupitika vizuri kutokana na athari za mvua zilizotokea. Vile vile TARURA tunapenda kumshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo pamoja na mstahiki meya na baraza la madiwani kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 40 kwa kila kata ili zitumike katika matengenezo ya barabara. Ilikuwa ni mchango wa manispaa katika matengenezo ya barabara. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.